Lakini kati ya wagombea wote wale, si wako 11, sio? Mama Samia ni mgombea pekee ambaye ana uzoefu mkubwa wa uongozi. Anaijua serikali ya Jamhuri ya Muungano, anaijua vizuri serikali ya Mapinduzi, ametumikia serikali zote mbili. Pia amewahi kuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba, amekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Sasa anamaliza kipindi chake cha kwanza cha rais wa awamu ya sita, rais wa sita wa nchi yetu, tena kwa mafanikio makubwa. Changamoto zetu za sasa kama taifa anazijua fika, ameshakuwa anazishughulikia kwa ufanisi mkubwa. Sasa naomba ridhaa ya kumaliza. Sasa anaomba ridhaa ya kumalizia muhula wa pili wa serikali yake ya awamu ya sita. Hakuna mgombea mwingine yeyote wa kiti cha urais anayemkaribia kwa uzoefu na kujua changamoto za nchi yetu kama yeye. Waingereza wana msemo ambao wanasema, wenzetu wa Bukoba wanasema, hasa wameusema wao, she has stood the test of time. Yaani amekuwa kiongozi wa muda mrefu aliyedhihirisha uvumilivu, ustahimilivu katika uongozi, na hivyo vyote vinamfanya kuwa mgombea mwenye thamani kubwa kwa taifa letu. Nami naomba wananchi wa Tanzania tumchague, tumpe nafasi tena aongoze nchi yetu. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!